Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sasa kitu kingine mimi nawatahadharisha hawa Puff Entertainment Company ambao wamemsainisha bondia Hassan Mwakinyo kucheza pambano la ubingwa wa WBO. Puff Entertainment Company, pambano lao la kwanza walioliandaa Mlimani City. Kusema kweli mimi ninaweza nikasema ni pambano ambalo wamepata mafanikio makubwa. Pambano ambalo lilikuwa lina idadi kubwa ya wingi wa watu, pambano ambalo lilikuwa ni nani kwa bondia umecheza, onyesha vipaji vizuri, wakina Saidi Bwanga, wakina Mfaume Mfaume, wakina Selemani Kidunda, watu walienjoy, watu walipata burudani nzuri ya ngumi, kukuwa na mashabiki wengi. Umeelewa? Wengi sana walijitokeza katika kusapoti kazi nzuri iliyofanywa na Puff Entertainment Company. Kwa maana hiyo bana, hawa Puff Entertainment Company wanapoingia mkataba na bondia, wanapoingia wanategemea kufanya kazi na bondia ili na wao wapate faida. Kuendana na mtu aliyemsainisha, sidhani kama wanaweza wakarudisha hiyo faida wanayoitegemea kuipata.
Kwa sababu hata wananchi pia wanakuwa hawatotazama vizuri.
Ya, kutokana na kwamba huyu nani bondia hana ile kauli na maneno mazuri, matamshi mazuri ya kuweza kuwahamasisha watu. Umesikia? Waje waende kuangalia na kumsapoti, walipe viingilio.
Alafu anawatukana.
Alafu hao watu ndio wanawatukana na kuwaita kwamba wanaume wanao sijui nini ni wanawake.
Sio kauli nzuri. Alafu pia ukiangalia wewe ni kama ni kioo cha jamii, kwa sababu ni bondia pia mkubwa. Kwa hiyo anapokuwa na kutokuwa na utovu wa nidhamu inapelekea hata hao wengine ambao wanachipukia kuona mchezo wa boxing, mbona kaka zetu wanafanya hivi, wanakuwa hawafunzi hawa chini, isipokuwa wanazidi kuharibu.
Ya, na ndio maana unatuona kama sisi watu UKC TV tunakuwa mstari wa mbele kupinga vitendo vinavyofanywa na mabondia kinyume na misingi ya maadili yetu. Umesikia? Tunapiga vita kabisa. Sasa si tunawatahadharisha Puff Entertainment Company wasije wakashangaa siku ya pambano la Hassan Mwakinyo wakakuta ukumbi uko mweupe hamna mtu, alafu baadaye mkaja mkawaambia, msije mkasema kwamba sijawaambia. Nawaambia mimi niko pale nimekaa nawaangalia hivi nawasikilizia. Siku wamemsainisha Mwakinyo wako kule, mimi nawaangalia hivi. Hiki ni kipindi ambacho Mwakinyo alitakiwa afanye promo na kuongea maneno mazuri ya kuwahamasisha watu waje waangalie pambano, waje wafanye nini. Umeona? Kuongea maneno ya kuwashawishi watu. Sasa hivi Hassan Mwakinyo unaweza ukaandaa pambano Puff, mnaweza mkaandaa pambano la Hassan Mwakinyo Mlimani City. Mimi naandaa pambano la Mandonga Ubungo Plaza, afu tuangalie nani atapata watu. Siku hiyo hiyo mnaandaa nyinyi, mimi naandaa la Mandonga. Mandonga anaongea maneno ambayo yanawafurahisha watu, yanawaburudisha watu, yanawachekesha watu, yanaleta hamasa katika mchezo wa boxing. Umeelewa maana? Tunataka watu wa namna hiyo. Sasa hivi yuko anajibizana na Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii. Ushaelewa maana? Haji Manara hawa ni mashabiki wapya ambao tulikuwa tunawahitaji kwenye boxing. Tunapokuwa wanakuja kwenye wanatoka kwenye fani ya football wanakuja kwenye box. Hawa ndio watu ambao tunawahitaji. Kwa hiyo tunahitaji tuongee nao vizuri kwa maneno mazuri ya kuhamasisha kupitia mchezo wa boxing na kuhamasisha vizuri ili wao watu wapate, yani wavutiwe na mchezo wa boxing. Hatuhitaji watu wanaongea maneno ya kuwakatisha tamaa mashabiki. Tuheshimu mashabiki, tuwape respect mashabiki wanaofanya mchezo wa boxing kuwa juu. Wanatoa hela zao, wanatafuta viingilio vyao, wanakuja kutusapoti na kuwasapoti nyinyi mapromota mnaowekeza kupitia mchezo wa boxing. Kwa hiyo tunahitaji hawa Puff na mapromota wengine wawape sapoti mabondia wanaohitaji kupata sapoti na wenye nidhamu nzuri na mwenendo mzuri kupitia mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Umeelewa? Hassan Mwakinyo alishatoka hapa kaenda Marekani. Alipopata nafasi ya kwenda Marekani akasema Watanzania wasahau kumuona Mwakinyo akirudi Tanzania.
Nchi nzima ilijua Hassan Mwakinyo yuko Marekani. Lakini huko mambo yakaenda ndivyo sivyo. Alirudi kimya kimya, kimya kimya. Sasa hivi yuko hapa. Anawakashifu wanawake, anadai kwamba mabondia wanaotaka nani na mimi hapa Tanzania ni wanawake tu. Okay, ina maana wanawake sio watu. Wanawake ni watu. Pambano aliyocheza Dodoma, aliandaa nani? Promoter mwanamke. Wabunge walioingia pale, mpaka Mheshimiwa Spika alikuja pale, ni mwanamke. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Ni mwanamke. Wanawake ni watu ambao wanaweza, ni watu ambao na wenyewe wanajiweza sawa na sisi wanaume. Umeona maana? Usitengeneze utabaka fulani kuona kwamba ni jamii ya watu wanawake kama vile ni watu ambao labda hivyo. Sasa eti wanaume wanaotaka kupigana na mimi ni wanawake tu. Ina maana wanawake sio watu. Okay, na kwa nini unawafananisha wanaume wenzio, unawafananisha na wanawake? Unaona bana? Kwa hiyo bana, huyu mtoto hana adabu kabisa.
Sasa
Na ninaomba mabondia wengine wasige mfano mbaya na tabia mbaya na tabia chafu za huyu mtoto.
kama wewe ungekuwa kiongozi wa mchezo wa kulipwa Tanzania, mfano wa mtu kama huyu ni uamuzi gani ungechukua?
Mimi kama mimi ningekuwa kiongozi wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania, yani ningekuwa mimi na ningekuwa nishamfungia kabisa, hastahili kabisa kupigana Tanzania.
Sasa kwa nini unadhani kwa nini viongozi wetu wanalifumbia macho hili swala?
Mfungia kabisa.
Kwa sababu hamna hata kiongozi mmoja aliyokaa kutoka mbele ya media kulizungumzia.
Bado tutafuatilia kupitia kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania, itachukua hatua gani kuendana na kauli chafu na maneno machafu anayoyaongea huyu mtoto kwenye mitandao ya kijamii. Umeona, ngumi zinahitaji kitu inaitwa damu, yani inahitaji majigambo, inahitaji kunani, lakini majigambo hayatakiwi kuvuka mipaka. Umeona, kuvuka mipaka na kuvunjiana heshima, kuvuka mipaka na kudhalilishana, haitakiwi hivyo. Unamsikia Dullah Mbabe kila siku tambo zake ni za kibabe, mbabe kweli.
Mandonga.
Unaona, lakini akicheza ulingoni watu wanajaa, wanapenda. Ngumi zinahitaji ile. Unamsikia Mandonga anakuambia mtu kazi.
Na kila siku anakuja aina mpya ngumi.
Kila siku anakuja na ngumi mpya, anakuambia anakuja na ndoige, anakuambia anakuja na peresu peresu, anakuambia sasa hivi. Umeona? Sasa tunahitaji watu wabunifu kama wale, tunahitaji watu wa kutuletea burudani katika mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni burudani. Mchezo wa ngumi sio mchezo kwa ajili ya kuweka vita moyoni, kutengeneza vita, kutengeneza chuki, kutengeneza uhasama baina ya watu na watu. Mchezo wa ngumi vile vile ni biashara ambayo inalipa, sawa, na ina maslahi. Sasa hivi ngumi ziko juu. Tuachane na zile tabia za uselamavi, watu wenye tabia za kishenzi, watu wenye tabia za kijinga tuwaweke pembeni kabisa, wanatuharibia sport bana.
Kabisa kabisa. Kwa sababu lengo letu ni kufika mbali.
Ya, lengo letu ni kufika mbali, kufika kimataifa zaidi. Sasa ikiwa tunafika vipi na mtu ambaye hana discipline? Lazima tuwaandae mabondia, tuwafundishe ngumi, tuwafundishe na nidhamu. Kitu chochote bila nidhamu kazi bure. Ili tuweze kufika huko juu, lazima tupate watu wenye nidhamu nzuri katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.